Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kuwaambia wale mufsiduna fil ard. Kuna watu duniani wamekusudia kuharibu. Qur'ani inawaambia wa idha qila lahum la tufsidu fil ard qalu innama nahnu muslihun. Kwa mujibu wa mafunzo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna baadhi ya mambo ukiyafanya mtu inakuwa ni fasadu fil ard, kuiharibu ardhi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu huwa anawaambia watu hawa, la tufsidu fil ardi, msifanye uharibifu ardhini kwa namna yoyote, kama ni tabia, kama ni kuua watu, kama ni kuharibu watu, kama kuwatia katika mambo majanga, msifanye hivyo. Lakini wao hayo wanayaona kuwa ndio islah, ndiyo kutengeneza. Jamii yetu sasa hivi imefika mahala tumeghafilika. Tumeghafilika hata kile ambacho mwenyewe umekitengeneza, basi inafika mahala uko tayari kukiharibu kwa mikono yako mwenyewe. Hii ni ghafla kubwa sana. Lazima tukumbushane kwamba kuna kuharibu na kutengeneza. Kwa hiyo tusiharibu, tutengeneze. Tuitengeneze jamii yetu, tutengeneze watoto wetu, tutengeneze uchumi wetu, tutengeneze afya zetu. Kuna vitu mwanadamu ukivitumia unaharibu afya yako, lakini mtu anaghafilika pamoja na kujua kwamba hiki nikikitumia kinaharibu afya yangu, anakipa kipaumbele, anakitumia, kitaharibu pesa zake, kitaharibu familia yake, kitaharibu wakati wake, lakini yupo. Ndugu zangu Waislamu, dunia sasa hivi imefika mahala watu tumeghafilika. Tumeghafilika kiasi ambacho tunaharibu tulivyovitengeneza sisi wenyewe. Imefika hapo. Tunaona kwenye mitandao watu wakiharibu mali zao wenyewe, wakiharibu miji yao ambayo kwa miaka imejengwa, wameijenga kwa mikono yao wenyewe. Wanamwaga damu zao bila sababu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allah, usiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajahalalisha kuuliwa nafsi hiyo kwa sababu za kisheria. La taqtul. Lakini imefika mahala leo mtu anaweza akachukua jiwe akampiga mwenzake kwa madai tu anayoyajua yeye, na wala hana hofu, na anaona hayo ndiyo maisha na huo ndio usawa na hiyo ndio haki. Mtu anapita barabarani, wewe una shughuli zako na mambo yako, yeye amejitenga na mambo hayo, Unakwenda unamdhuru, unapoteza nafsi yake. Mtu yuko kwenye biashara zake, yuko kwenye biashara zake, wewe unatoka unakotoka, unakwenda unavamia, unachukua mali yake bila ya haki yoyote. Hayo mambo yapo sasa hivi katika jamii zetu kwa sababu ambazo si za kisheria. Mahama itakavyokuwa jambo, huna haki ya kuchukua mali ya mtu, huna haki ya kunyosha mkono wako ukampiga mtu, huna haki ya kutoa roho ya mtu, huna haki ya kuharibu mali ya mtu, wewe ukiwa kama ni mu'min. Tunayaona kwenye mitandao yakifanyika, na ukiona mambo yanafanyika kwa wenzako, siku moja yatafika kwako. Sasa tuna wajibu kabisa wa kukumbushana, kwa sababu huo ni mughafala, ni kumsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huko ni kumsahau Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anatuambia wala takunu kalladhina nasullaha, msiwe kama wale waliomsahau Mungu. Ukimsahau Mungu, fa ansahum anfusahum, Mwenyezi Mungu alichokifanya yeye ni wao kujisahau wao wenyewe. Sasa wakazisahau nafsi zao, wanaingia katika mambo ya kuwaangamiza bila ya wenyewe kujua. Watukufu wa Islamu, sisi kama Waislamu tumeacha mifumo yetu aliyokuja nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuja na falsafa ya msikiti, msikiti kuwa ni kituo, haja zao watu, shughuli zao watu zinatatuliwa msikitini. Msikiti sio mahala tu pa kusali. Msikiti ni mahala watu wanafundishwa ilmu, maisha. Msikiti watu wanasaidiwa katika kila jambo. Ndivyo alivyokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na msikiti wake pale Madina, Masjidun Nabawi Sharif. Leo tumesahau. Leo sisi misikiti yetu ni ya kuja kuswali tu na kuondoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akisalisha sala ya alfajiri, anawageukia waumini wake. Hivi jamani, yuko anayeumwa humu ndani? Kuna mgonjwa? Kuna mwenye shida? Katika nyinyi hapo kuna mtu ametoka mazikoni amekwenda kuzika mtu hivi usiku? Kuna mtu amekwenda kumtembelea mgonjwa usiku huu? Huyo ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na msikiti wake Masjidun Nabawi Sharif. Hayo tumeacha. Migogoro ya kila aina katika jamii zetu, katika familia zetu haitatuliki, haitatuki, kwa sababu misikiti imeacha wajibu wao. Msikitini lazima kuwe na kamati, kazi yake kusuluhisha watu. Watu wanaokuja msikitini wana familia, na familia ni kaida, desturi, ndiyo maisha.
Kufika mahala watu wakakwazana, waende wapi? Watu walikuwa wanakwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo mu'min msikitini ikifika mahala akakwazana na familia yake, familia ikamleta msikitini, inakuwa kwake ni rahisi sana kunyooka na kurudi katika haki, kwa sababu watakaosimama na yeye kumrudisha katika haki ni wale wenzake. Leo mtu anakwazana na familia yake, anatoka anakwenda huko, watu wa msikitini kwake hawajui. Waumini leo wamekuwa yatima, wanazagaa mitaani wakihangaika katika masala ya uchumi, wanahangaika katika masala ya afya, wanahangaika mitaani. Mtu msikiti wake haumsaidii hata panado. Hayo sio maisha ya msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Masjidun Nabawi Sharif. Kwa hiyo tunachukua nafasi hizi kukumbushana sisi mahakama ya kadhi katika kitengo chake cha idara ya elimu, baada ya kuona dunia ilipofika sasa hivi kiasi ambacho watu wana hisia tofauti, wanaendeshwa kwa hisia, hawataki kutumia akili na mazingatio, tumeamua kuandaa makongamano matano. Makongamano hayo tunawaita kuja kuzungumza nao, na kubwa zaidi ni suala zima la amani. Siku ya Jumapili tumeandaa kongamano katika ukumbi wa Safaya, mje tukumbushane kuhusu umuhimu wa amani katika jamii. Tumefanya kongamano Dar es Salaam katika msikiti mkubwa wa Muhammad wa sita, kongamano linalohusu amani. Hii amani ina vyanzo vyake na pia kuharibika kuna vyanzo vyake. Sasa lazima tuvizungumze vyanzo vinavyompelekea mtu kuharibu amani. Mojawapo ni chuki, na chuki zinasababishwa na vitu vingi sana. Mojawapo ni kukata tamaa. Kuna watu wamekata tamaa katika maisha, wale waliokatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakaambiwa la taqnatu, la taqnatu, msikate tamaa. Lakini leo watu wanakata tamaa na mwisho wanasema potelea mbali, wanasema liwalo na liwe. Wana maneno mengi wanasema maneno hayo. Sasa kwa kuwa anaona wenzake wamemshinda, yeye yuko nyuma kwa uvivu wake, chuki inaanza kumsokota. Akiwatazama watu wanasonga mbele, wana maisha mazuri, wanapambana, lakini yeye aliishi kivyake vyake, akawa mvivu. Anaona watu wanaishi vizuri. Nchi kama Tanzania unataka nini zaidi ya juhudi? Juhudi na maarifa na kumwachia Mwenyezi Mungu na kumweka Mungu mbele na kuishi katika maisha ya system, maisha ya mfumo. Kila unayemuona Tanzania amepiga hatua yuko katika mfumo, kitu ambacho wengine mfumo hawauoni kuwa ni kitu cha maana na msingi Katika maisha. Ishi kivyako vyako wewe na familia yako, na ndani ya familia yako pia huna mfumo wa maisha. Lakini watu waangalieni, tuwatazame. Lazima tukiambiwa tazameni, sisi tuna macho. Mwenye macho ndio anaambiwa tazama. Kama una macho utaambiwaje utazame? Tazama. Lakini macho haya hayasaidii bila ya akili yakazingatia. Kwa chuki sasa, wewe hutaki kuishi katika maisha ya mfumo. Inafika mahala unazidiwa katika kila jambo, unaanza kujaa chuki. Unaona wenzako wanaendelea, wanakula raha, wewe unaanza chuki. Mwisho unasema liwalo na liwe. Kwa nini unasema liwalo na liwe? Kwa sababu ya ghafla, kwa sababu hujitambui. Unaona wewe huna unachopoteza, liwalo na liwe. Kwa hiyo sisi tumeandaa kongamano siku ya Jumapili kuanzia asubuhi mpaka jioni katika ukumbi huu wa Safaya. Wenyeji watawaeleza vizuri, watawaelekeza vizuri kufika pale. Lakini mimi ninachowaita mje kwenye kongamano, tukae tutafakari kuhusu amani, tutafakari kuhusu viashiria, tutafakari kuhusu kwa nini watu wanafika mahala wanakata tamaa, hawaoni raha ya maisha. Tuwaonyeshe fursa. Fursa ziko wapi? Fursa ziko wapi? Fursa moja ni watu kuishi katika mfumo kama waumini ndani ya msikiti wenu, kiuchumi, kiafya. Leo msikiti, waangalieni ambao wanaishi kimfumo ndani ya jamii, muone maisha yao. Mtaanza kuwahusudu, mtaanza kuwachukia, mtaanza kuwasema maneno mengi, mtayasema kwa sababu hamtaki kuzingatia. Kila neno utasema wale hivi, wale hivi, wale hivi, kwa sababu wewe hutaki kuishi kimfumo. Na warudisha katika mfumo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya msikiti An-Nabawi. Leo mtu ana shida hapa, anatoka anakwenda msikiti wa 50 huko, anakwenda kuomba apate msaada. Wale watakusaidia nini maskini? Wewe unatakiwa usaidiwe na watu wako msikitini kwako. Msikiti lazima uwe na akaunti ya kusaidiana, mnajuana. Utamsaidia mtu kweli kwa sababu unamjua. Leo kukiwa na akaunti ya kukopeshana msikitini, tunayemkopesha tunamjua yeye na shughuli zake anazozifanya. Tukiweka utaratibu wa kutoa elimu msikitini ya uchumi, leo hapa karibu tuko watu 800, watu 1000, atakosekana mchumi humu ndani? Mtu wa kuelezea uchumi. Tukampa nafasi akawa anatueleza uchumi ni nini. Tukampa nafasi ya kumuuliza maswali, kwa nini sisi tunafeli? Kwa sababu lazima upate ushauri. Wenzako wanapeta, wewe unarudi nyuma kila siku. Kuna vitu unavikosea. Hata simama mtaalamu atakueleza, wewe shida yako 1 2 3, ndio maana uko hivi. Leo msikiti hauna hata famasi ya msikitini. Hii famasi ya watu wa msikitini imefika mahala una pesa lakini unataka dawa, daftari liko pale, unakwenda unasaini. Kama huna pesa utakuja utalipa, unajulikana unakaa wapi, utatumia dawa kwa dozi, kwa muda, na mifano iko mingi tu. Kwa hiyo nchi hii kuna baadhi ya mambo lazima tuambizane. Bila kuambizana mambo hayo yanaleta chuki. Kwa hiyo mtu akikueleza kidogo tu unachukia, akikuhamisha kwa makusudi, anachezea mashairi yako, hisia zako, Akizichezea unaona kumbe ni kweli, wakati kumbe ni uongo. Kalimatu haqqin urida biha albatil, jambo linaweza kuwa ni la kweli linapopelekwa kimsingi, lakini mtu analitumia kalimatu haq katika njia ya batil kukuhangaisha na kukusumbua, na hatimaye inasumbuka jamii nzima. Leo baadhi ya nchi wamechezewa kidogo tu mashairi yao kwamba riziki yako iko kwa fulani, fulani ndio anayekunyima wewe usile, fulani ndio anakunyima wewe raha duniani. Mtu anayebeba, anaona fulani yule ndiye ambaye ananifanya mimi naishi hivi, sasa ngoja atanitambua. Anachukua jiwe, anachukua na. Karibuni katika kongamano hilo, tuambizane, tushauriane, tuwekeane maazimio, kwa sababu hili ni jambo la kwetu. Dunia ndio iko hapo sasa hivi. Bila ya kuidiriki dunia tutafika mahala tutajuta. Lazima tuidiriki dunia, tuione inakotoka, inakokwenda, lazima tuione, tuihami, tuiwahi haraka, ili tuweze kupata salama ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayetukusudia katika kutuleta hapa duniani, ili tuweze kumwabudu, tuweze kusaidiana wenyewe kwa wenyewe na tufanye mengi aliyotutaka Mwenyezi Mungu tuyafanye. Karibuni sana. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.